We have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form.
Hujambo mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mmoja ya wabunge wachache ambao walipinga na kukataa kusaini impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Zaidi ya wabunge 290 walikubali na kutia saini kumuondoa Rigathi Gachagua katika ile nafasi yake ama kumfanyia impeachment. Lakini Ndindi Nyoro ambaye Wakenya hawakuwa wanatarajia kwamba anaweza kataa kusaini ile impeachment motion, alikataa na hakubaliani na impeachment motion ambayo inataka kufanywa kinyume na Rigathi Gachagua. MP Ndindi Nyoro and Babu Owino among 58 MPs who did not sign the motion to impeach DP Gachagua. 291 MPs, including Majority Leader Kimani Ichung'wah and Sabina Chege, signed the impeachment motion against the current Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, wabunge wa UDA wamekuwa tu wakipanga vile ambavyo watamuondoa Rigathi Gachagua ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na kuna mambo mengi ambayo wamekuwa wakimkashifu Rigathi Gachagua amekuwa akiyafanya kinyume na mipango ama kinyume na sera za serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kwa Ndindi Nyoro, yeye haoni chochote ambacho kinaweza kumsababisha Rigathi Gachagua atolewe katika ile nafasi yake. Vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa honest kwa William Samoei Ruto, alimpigania pale mwaka wa 2022, vile ambavyo Rigathi Gachagua alimtusi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yote kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na sasa imefikia mahali ati William Samoei Ruto anataka Rigathi Gachagua aondolewe ndani ya serikali. Ndindi Nyoro yeye hakubaliani na hilo kabisa, na ndio manake hata alikataa kusaini ama kukubaliana na hiyo impeachment motion ambayo inataka kufanywa dhidi ya Rigathi Gachagua. Na wabunge baada ya kupitisha ile impeachment motion, sasa itaenda ground ambapo wananchi sasa ndio watakuwa waamuzi. Ground nayo mtazamaji wangu iko na Rigathi Gachagua. Ground imeamua kumsupport Rigathi Gachagua na itakataa hiyo impeachment motion ambayo inataka kufanyiwa Rigathi Gachagua. Huu sio wakati mzuri wa kuanza kutoa tofauti za kisiasa katika serikali. Wananchi bado wanataka hii serikali isimame hivyo hivyo mpaka mwaka wa 2027 iendelee kufanyia wananchi kazi. Na kama kuna shida ambayo imetokea ama Rigathi Gachagua amekosea, kama vile ambavyo viongozi wa kidini wamesema Rigathi Gachagua aende aombe msamaha na hiyo mambo ishia hapo. Lakini kumtoa ndani ya serikali hilo sio suluhisho. Wanastahili kukaa chini William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wasameheane ama hizi tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ziweze kumalizika. Cha kushangaza mtazamaji wangu, wanaosukuma hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua ni viongozi kutoka pale Mlima Kenya, kina Kimani Ichung'wah. Hao kutoka kitambo ndo tumekuwa tukipata habari ya kwamba wamekuwa wakipanga kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Na hii yote ni kwa vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa wakimkashifu, wakisema kwamba yeye anafanya kinyume na sera za serikali ya William Samoei Ruto ama anafanya kinyume na ajenda ambazo zinapangwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kitu kimoja Wakenya ama wananchi wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua ni kuwa yeye ni mtu anasema ukweli. Hataki kuwadanganya wananchi eti wamepanga, wametenga, tutafanya, lakini mwisho wa siku hakuna jambo ambalo linakuja kufanyika. Vile yale matumaini ambayo watu wa Mlima Kenya walikuwa nayo na hii serikali ya Kenya Kwanza ni tofauti na vile ambavyo wanafanyiwa sasa hivi. Na ndio maanake Rigathi Gachagua anaposukuma watu wa Mlima Kenya wafanyiwe jambo fulani, serikali inaanza kumpinga na inasema kwamba yeye anafanya kinyume na vile ambavyo serikali inapanga. Kitu kimoja Rigathi Gachagua amekuwa akitaka kifanyike pale Mlima Kenya ni wakuwe kitu kimoja, viongozi waungane ndiposa waweze kufanya kazi vizuri. Na kitu kingine Rigathi Gachagua wanamkashifu ni kusema eti yeye amekuwa akieneza siasa za ukabila. Amekuwa tu akitetea jamii ya Mlima Kenya peke yake iweze kupata maendeleo. Lakini cha kwanza Rigathi Gachagua anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya, ndio hata aende akahubiri umoja katika jamii zingine. Lakini iwapo pale Mlima Kenya bado hawajaungana na wao ndio walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto, inamaanisha kuna shida. Na iwapo William Samoei Ruto atakubali hii impeachment motion ifanyiwe Rigathi Gachagua, hivyo kama vile ambavyo nimekuelezea mwaka wa 2027 na yeye atapata kura kidogo sana kutoka pale Mount Kenya, na itakuwa ni vigumu sana kushinda kiti cha urais hapa nchini Kenya bila support ya watu wa Mlima Kenya. Nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Ndindi Nyoro ambaye anasimama na Rigathi Gachagua na anapinga chochote ambacho kinataka kufanyiwa Rigathi Gachagua atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautigiziki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hasla, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishie kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo. Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama deputy rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya deputy president. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, hata kama hamuheshimu deputy president, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the deputy president. We are going to have another deputy president in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu mnatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya deputy president. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa, Wakenya wote wameona. Mimi ningekuomba vile tu umeombwa na viongozi wengine, wewe utulie tu, the same grace that you have been given ukae nayo. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe tulia, usijiulizie, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa deputy rais, mtakuwa wa Kenya na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa Ndindi Nyoro, ni kwamba yeye yuko tayari kusimama na Rigathi Gachagua na kumdefend kutokana na any impeachment motion ambaye inafanywa kinyume na yeye. Na wananchi, mtazamaji wangu, ambao sasa watafanya public participation kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, pia na wao wanasisitiza kwamba iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, pia naye William Samoei Ruto afanyiwe impeachment. Hakuna tofauti kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, wote tuliweza kuchagua ili watufanyie kazi.
Na kama wanahisi ya kwamba Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi, basi hata yeye William Samoei Ruto mwenyewe ameshindwa na kazi. Waende nyumbani wote na Kenya itafute viongozi wengine ambao watafanyia wananchi kazi badala ya kuanza kuleta mizozo ndani ya serikali na wanataka kumuondoa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba wakati hizi fununu za kufanyia impeachment Rigathi Gachagua zilianza, pia nalo bunge la Seneti lilisimama na Rigathi Gachagua na kusema ya kwamba iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, pia naye William Samoei Ruto hivyo hivyo atafanyiwa hiyo hiyo impeachment. Katika bunge la kitaifa, wakati mbunge wa Kibwezi East Mheshimiwa Mwengi Mutuse alipopeleka ule mswada wa kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, pia kutoka pale pale Makueni, mtazamaji wangu, Seneta Dan Maanzo pia na yeye alipeleka impeachment kwenye bunge la Seneti kumimpeach Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, naye William Samoei Ruto njia ni hiyo hiyo, pia naye hawezi kubanduliwa. Hawezi akakubali deputy wake atolewe ili hali ni yeye mwenyewe alimchagua. Kama aliona ya kwamba hafai, angesimama na yeye. Kwa nini alikubali kumtumia abembeleze watu wa Mlima Kenya wampigie kura, na sasa imefikia mahali anaona Rigathi Gachagua hana maana? Na zile vitu ambazo wanamkashifu ama wanamsingizia, wanasema kwamba Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila. Rigathi Gachagua ametengeneza mali mingi sana within a very short period of time, na ukiangalia ile salary yake pia ni kidogo. Amekuwa akitumia mali ya umma vibaya. Haya, amekuwa akimkosea heshima William Samoei Ruto mpaka inafikia mahali anapiga meza mbele ya William Samoei Ruto. Wanasema pia Rigathi Gachagua alijihusisha na kupanga maandamano ya Gen Z, ama alikuwa analipa goons ili wakadisrupt yale maandamano ya vijana wa Gen Z. Pia wanamkashifu Rigathi Gachagua wakisema ya kwamba amekuwa akiexpose mambo ya serikali kwa wananchi, ama amekuwa akitoa siri za serikali kwa wananchi. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo anaweza kuwa alifanya ama hakufanya. Na ndio maanake hawa wabunge iwapo watamfanyia impeachment, siku ambayo Rigathi Gachagua ataenda pale kwenye bunge la kitaifa kujitetea, ndio tutajua mbivu na mbichi. Kwa sababu pale kutakuwa na evidence kama alifanya ama hakufanya. Lakini mtazamaji wangu, wa Kenya wanachotaka ni kumdefend Rigathi Gachagua asije akafanyiwa ile impeachment ambayo sasa hivi iko mbele ya bunge la kitaifa. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.